Wakizungumza na viongozi waliokwenda kuona shughuli zao za upandaji wa mikoko, wananchi hao wamesema ugumu wa maisha ndio uliowasukuma kufanya kazi hiyo. Wamesema kuimarika kwa mikoko kando kando ya bahari visiwani Unguja na Pemba kuna umuhimu mkubwa, kwani pia kutazuia uwezekano wa maji ya bahari kupanda juu na kuharibu maeneo ya kilimo cha mazao mbalimbali.
Tunaomba sasa wakubwa, haya malalamiko yetu kwanza muyasikilize kwa makini na alafu mtupokee.
Lazima uingie katika vikundi kama hivi vya kuhifadhi mazingira, umenifahamu? Alafu ndo mtaonekana kwa kusaidiwa vitu mbalimbali.
Yaani sisi wenyewe vijana utaalamu hatuna wa kuhifadhi, kwa hiyo watupatie kama walimu waweze kutusomesha ili tuweze kuhifadhi zaidi.
Diwani wa wadi ya Kibondeni Shaban Mwinyi Ali na diwani wa kuteuliwa Thuwaiba Jen Pandu wamesema watahakikisha kuwa matatizo yanayowakabili vijana hao yanapatiwa ufumbuzi.
Wa Magharibi B, mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi B, vile vile nitakuja na meya wa manispaa yetu ya Magharibi B ili kuja kuona hii fursa wanaifanya wananchi wangu.
Tokeze, tuungane pamoja na sisi viongozi tuko tayari kwa kupitia hii mikoko, kwa kupitia sehemu hii na sehemu mbalimbali ambazo tayari tumeshaanza kuzipitia, tutashirikiana.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.